Harmonize ameachia video ya Bakhresa kama ambavyo aliwaahidi mashabiki zake kuwa ataitoa video hii siku ya Jumapili. Ameitoa jana usiku kuamkia leo, ambapo ilikuwa tu ni baada ya kufanya tukio lake kubwa pale Mlimani City, ikiwa ni kuendelea kusherehekea birthday yake, ambapo alialika wajane pamoja na watoto yatima, akala nao pamoja, akawaimbia. Mimi pia nilikuwa pale, nilishuhudia namna ambavyo aliandaa event yake, ilikuwa kubwa sana, au sio? Na walifurahi sana kiukweli watu ambao walipata nafasi ya kushare hiyo moment na Harmonize. Sasa video hii imekwisha toka na tayari ipo kwenye YouTube channel yake. Kama unavyoelewa, kwenye wimbo wa Bakhresa alichokiimba ni mambo ambayo Bakhresa na pesa zake zote hayafanyi. Sio mtu wa show off, sio mtu wa kujimwambafai, kuvimba sana, mbali na kuwa yeye ni tajiri sana. Sasa humu kwenye video kuna jamaa ambaye ana hela nyingi sana, lakini vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo sio vya kiungwana. Yaani anatesa watu, anafanya mambo ya ajabu tu kwa sababu ana nguvu ya pesa. Na Harmonize alichokifanya hapa ni kama kuleta sasa picha ya kinyume na yale ambayo anayafanya Bakhresa, kama ambavyo aliimba kwenye audio yake kwamba Bakhresa sio mtu wa mambo hayo, yeye ni mtu wa low key sana, hapendi kuonekana, hapendi kujionyesha, hapendi mbwembwe nyingi zisizo na maana, na anatoa misaada, lakini hutaona akisema ama amepiga picha na watu ambao pengine amewasaidia na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii video kuna huyu jamaa ambaye ana hela nyingi sana, yeye sasa maisha yake ni matanuzi, maisha ya kuwatendea wengine ubaya na mambo kama hayo. Ni kama pesa yake inamuendesha vibaya, inamtuma kufanya vitu ambavyo sio vya kistaarabu. Ndio, na pia kwenye peji yake ya Instagram ameandika kwamba video hii ni kinyume na yale ambayo Bakhresa anayafanya, na anaamini pengine baada ya watu kutazama video hii watabadilika na kuwa watu wazuri, watajifunza kitu, watapata somo kwamba ukiwa tajiri ama ukiwa na pesa nyingi haitakiwi uanze tena masuala ya kuwanyanyasa wengine na kuwaona kama ambao hawana basi pengine wao sio watu, ama kuvimba sana, kutamba sana na mambo kama hayo. Unaweza tu ukawa na hela zako nyingi na ukaishi maisha low key bila kumbugudhi mtu yoyote. Sasa ndo hicho ambacho Harmonize pengine ametaka kiwafikie mashabiki zake na watu ambao pengine wanamfuatilia kupitia wimbo huu wa Bakhresa. Na ametumia pia baadhi ya waigizaji wa Bongo Movie, kitu ambacho amekuwa akikifanya kwenye video zake nyingi za hivi karibuni. Amekuwa na utaratibu huo wa kuwapa nafasi waigizaji wa hapa nyumbani Tanzania, na kiasi kikubwa humu ndani ametaka zaidi story itembee kuliko yeye kuonekana mara nyingi. So waigizaji ambao wameigiza humu ndo wameonekana sana kuliko yeye. Kuna sini kadhaa ambazo Harmonize ameonekana ni kali sana. Kwa mfano kuna ile shot moja anaonekana kama yupo kwenye chumba fulani hivi, alafu kamera iko kwa juu and then anaimba pale. Lakini kuna shot nyingine Harmonize amesimama kwenye chumba ambacho kina giza, alafu zimewasha tu taa zimemzunguka hivi kwa pembeni. Ni shot nyingine kali sana kutoka kwenye hii video yake. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo utaweza kuvipenda humo ama vinavutia kutoka kwenye video yake hii ya Bakhresa.
Yeah, na kingine hapa video inapoanza mwanzoni kuna maandishi yanasema kila kitu katika hii video kipo against Bakhresa na Mungu. Unaona, kwa hiyo matukio mengi ambayo jamaa alikuwa anafanya huku hivyo kuua watu nini wanawake na vitu kama hivyo ni tofauti na Bakhresa na Mungu. Lakini mwishoni hapa anasema mwisho wa video inaandikwa usimdharau usiyemjua. Kwa sababu katika video hii story ni kwamba mchizi kama ulivyosema na matukio yake mengi, alafu yuko na mpambe wake pembeni kama chawa hivi. Mchizi mpambe anateswa sana, yani mtu ambaye anamtesa mara atamwagia maji, atafanya hivi. Unajua yuko na mtu ambaye kama ni mfanyakazi ambaye kibaraka anamtuma sana. Lakini kumbe yule mchizi ambaye anateswa na huyu jamaa, yeye ni kama ni mtu usalama. Umeona? Kwa sababu mwishoni hapo anakamatwa na polisi. Mchizi yeye ndio ambaye alikuwa anafanya michongo kuwapigia polisi kwamba yuko wapi nini, anawapa nini information. Kwa hiyo anamchomesha.
Anamchoresha jamaa.
Kwa hiyo jamaa mwisho wa siku anakuja kufanywa mahojiano baada ya kukamatwa, kuja kuhojiwa. Anayemhoji nani? Yule chawa wake. Ndio maana amesema usimdharau usiyemjua. Kwa hiyo imekuwa na story fulani hivi ambayo inatufahamisha kwamba of course tunaishi, lakini kuna namna ya kuishi, umeona hivyo kutesa watu, kuua watu, kutumia pesa vibaya, kuwatesa pengine wafanya kazi. Huwezi jua ambaye pengine anakuzunguka ndio ambaye ipo siku atakuja kukuhoji kama askari au mtu ambaye atakusaidia. Kwa hiyo ametoa funzo.
Message ni kwamba mbali na kufanikiwa kwako, wewe una pesa kiasi gani, be humble, au sio? Kuwa tu mnyenyekevu, ishi maisha yako, kwa sababu Kufanya matanuzi sana, mbwembwe nyingi hazitabadilisha chochote. Kama unacho unacho, kama huna huna, au vipi? So Harmonize anataka kwamba Bakhresa atumike kama mfano wa watu wengine. Ndio maana nimesema mwanzo kabisa kwenye page yake aliandika kama wanavyosema mwishoni pia kwenye video kuna hayo maneno ya kwamba kilichofanyika humu ni against Mungu na Bakhresa, na yeye akasema kwamba anaamini watu watajifunza kutoka hapa, watabadilika na kuwa watu wazuri, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia hata kwenye maisha ya kawaida watu wenye pesa, kuna muda anaweza akafika labda kama unaishi naye mtaa mmoja akafanya tu kitu ambacho sio cha kawaida, yani kwa sababu ana jeuri ya pesa, mtamfanya nini, mtamwambia nini, ana nguvu pia ya kufanya lolote. Kwa hiyo ni namna tu ya kujua jinsi gani pengine ya kuishi kiungwana, kuacha haya mambo, na ndio hiyo message kubwa sana ambayo Harmonize nadhani ameifikisha humu na anataka pengine watu waichukue kutoka kwake kupitia ngoma yake ya Bakhresa.
Yeah, na mimi kabla ya video kutoka nilikuwa nawaza kwa sababu ngoma inamhusu Bakhresa. Nikasema maybe labda katika video labda atamtumia nani ili avae uhusika wa huyu tajiri, kwa sababu Bakhresa sio mtu wa kuonekana sana, na katika ngoma mashairi kwa 100% yanamhusu yeye. Je, katika video tumezoea ambacho kinaimbwa lazima tukione, lakini nafikiri ameona kuna ugumu kidogo wa kufanya hicho kitu, wakaja na idea ambayo itakuwa ni rahisi kueleweka. Kwa hiyo wameonyesha utofauti ambao Bakhresa hafanyi. Kwa hiyo humu ndani amekuja kuwakilisha mtu ambaye anayafanya yale matendo ambayo tajiri huyu hayafanyi. Kwa hiyo nimependa ubunifu wa video kwa sababu kama wangesema waingie deep waanze kuonyesha kile ambacho anakiimba ingekuwa ni ngumu sana, unajua.
Lakini kwa alichokiimba ameonyesha vile vile. Kwa maana gani? Sikutegemea kusema sijui ataanza kumuonesha Bakhresa ama vitu sijui, no, hapana. Kwa sababu yeye ameimba against vitu ambavyo vinafanywa na watu, Bakhresa havifanyi. So ilikuwa yeye ni kazi yake kutuonyesha sasa, okay, Bakhresa unasema hatoke out, kuna mtu anatoka out. Kwa hiyo Bakhresa kama sijui sio mtu wa kupop ma champagne, sio mtu wa kujionyesha na nini, basi litakiwa tuone huyo mtu anayejionyesha anajionyeshaje, anafanya vitu gani ambavyo sio sawa na Bakhresa anaofanya. Kwa hiyo mimi nadhani amefanya hivyo kwa kiasi kikubwa sana kuonyesha hivyo. Labda unajua wengine wangetamani kuona labda sijui Bakhresa ama chochote kinachomhusu Bakhresa kionekane, isinge make sense yoyote. Kama ambavyo pengine ilikuwa mwanzoni alivyotangaza kutoa ngoma hii, wengi wakadhani labda ataanza kujisifia, mimi nina pesa kama Bakhresa, nina hiki, lakini ni kama chenga mwili hivi. Tumekuja kusikia ngoma tofauti na vile ambavyo wengi tulidhani. Harmonize ameimba yale ambayo Bakhresa anayafanya, sio kujisifia yeye ama kujimwambafai kwamba yeye ni kama Bakhresa.
Yeah, na ukiangalia hii ngoma ni kama movie yani, kwa sababu story ni ndefu sana. Ukiangalia story inaeleweka. Kwa hiyo kama kifilamu fulani hivi kifupi unakiangalia ambacho Harmonize amekifanya humu, na huyu mrembo ambaye ametumika humu ukimwangalia kwa haraka haraka usoni ni kama Rosa Ree, lakini kidogo huyu mwili wake ni mkubwa kidogo. Ukiangalia haraka haraka bila kuangalia mwili unaweza kuhisi pengine ni Rosa, lakini sio Rosa, sema tu kidogo sura inafanana kwa mbali, japo kidogo huyu ana shape kubwa kubwa kuliko Rosa Ree, lakini by the way ameua.
Sawa, kama hujaitazama video unaweza ukaenda kuicheck sasa hivi, ipo tayari kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize. Kama umeicheck unaweza ukatuambia pia hapa kwenye sehemu ya comments kitu gani kimekuvutia kutoka kwenye hii video, and then subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.